Malumbano yanayoendelea kuhusu mfumo wa ugavi wa rasilimali katika kaunti unazidi kutishia uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na rafikiye Raila Odinga, huku pande zote mbili zikichukua msimamo tofauti. Kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata sasa anasema iwapo maseneta wenzake wa NASA hawataunga mkono mfumo mpya Jumanne ijayo, basi wataaga handshake na kutafuta mwafaka tofauti. Kulingana naye Kang'ata, hakuna haja kusalia katika uhusiano ambao lengo lake ni BBI pekee. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi na taarifa zaidi.
Uhusiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga umepata changamoto mpya inayotishia kusambaratisha uhusiano wao iwapo mwafaka kuhusu mfumo wa ugavi wa rasilimali hautapatikana hivi karibuni. Akizungumza katika hafla ya kutoa chakula kwa baadhi ya Wakenya ambao hawajiwezi katika kaunti ya Murang'a, kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata, ambaye pia ni mwandani wa Rais Uhuru Kenyatta, alisema haina haja ya kuendeleza uhusiano baina ya Rais Kenyatta na Odinga iwapo maseneta wa ODM na NASA kwa jumla hawataacha kuwa na misimamo mikali kuhusu mfumo huo na kuunga mkono mfumo unaopendekezwa wa kamati ya fedha.
If for any reason that proposal will be defeated, then those of us who support His Excellency, we shall know there's no need for BBI. Because to us, the reason why we are supporting BBI as Mount Kenya leaders is because that BBI stands for one man, one shilling.
I want to remind him that he is a leader in the Senate, and issuing such reckless utterances demean the dignity and the stature of Senate.
Kulingana na Kang'ata, maseneta walioko katika mrengo wa Odinga ni wanafiki.
There is no way you can be a supporter of BBI, then on the other hand, you oppose the committee proposal. Remember, by the way, Mount Kenya counties are not the main beneficiaries of this proposal. Number one is the Rift Valley, number two, Nyanza counties, number three, Western counties. So therefore, the idea of framing the debate as if we are assisting Mount Kenya is neither here nor there.
Kang'ata anadai mfumo huu mpya unaopendekezwa unatilia maanani mapendekezo ya BBI na wanaomwenzi Odinga wakiikataa wanamaanisha wanatashwishi na BBI.
One of the proposals in the BBI is that devolve 35% of the entire national revenue to the counties. That translates to about an extra 10 billion per county. So the idea that people are fearing, hey, some counties are going to lose, is hogwash. It's not true. It's false.
Matamshi yake Kang'ata yamewakera wandani wa Odinga, huku seneta wa Kakamega Cleophas Malala akimsuta na kumuonya dhidi ya kutoa matamshi yanayotishia uhusiano baina ya Rais Uhuru na Odinga.
It is quite unfortunate that at this time, when Kenyans want to be together, Senator Irungu Kang'ata is dragging in his egocentric and selfish agenda in such an important matter. We cannot have a country whereby one region is benefiting at the expense of other regions in Kenya.
Kang'ata sasa anasema itawabidi wanaomuunga mkono Rais Kenyatta kufikiria upya uhusiano wao baada ya Jumanne, huku wabunge kutoka Mlima Kenya wakisisitiza lazima mfumo mpya uidhinishwe.
Sisi katika eneo la Mount Kenya twasema sisi tunatoa kodi kubwa, tupewe pesa kulingana na idadi yetu.
Kunaweza kuwa kuna constituency moja kubwa kule inaitwa North Horr ambayo iko kama Mount Kenya yote. Hatuwezi sema ile pesa ambayo itaenda North Horr itoshane na ile pesa itaenda Mount Kenya yote. Na Mount Kenya wale watu ndio hutoa ushuru, sio eneo ambalo linatoa ushuru.
Kennedy Mureithi, NTV.